Dullvanny hawezi ingia kwenye list yako. Kwa nini?
Hawezi kuingia kwa sababu alishai kutudharau sisi, alituita mapanya. Unajua sasa mimi panya tena naandaa show namchukua yule wa nini?
Okay.
Bora nichukue mapanya wenzangu twende huko tukakimbize.
Lakini mbona kama yeye alikuwa anasema kwamba yeye ana hela na sio hawezi kufananishwa na nyie mapanya panya panya wana vitu vingine kama hivyo. Ile kauli iliyokukera kwa kiasi gani?
Ile bro inaumiza. Unajua ukiwa unapambana alafu mtu tu anakuja huko from nowhere anaanza kuongelea, anaongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwaga inauma sana. Unajua hayo maisha ambayo yeye anasema ana hela, hata mimi naweza nikatengeneza hayo maisha kuwa na hela.
Kwa hiyo anatengeneza tuseme.
Mimi na bro wangu ambaye yuko vizuri, ana hela. Kila siku anamwambia mdogo wangu nataka nikutengenezeshe brand kwamba unabidi kuna gari, ananiambia kabisa kuna gari hapa naweza nikakupa kama gari yako unazunguka nayo, mihela hii hapa ukitaka kuonyesha sijui kwenye video zako kwamba wewe una hela, mavazi na duka la nguo. Unajua zile vyote hivyo ameniambia, lakini nikamwambia bro mimi siwezi kufanya hivi kwa sababu mimi sijafika. Pia nahitaji support, watu wanisupport. Leo nikiposti niko na milioni 20 nimezishika hivi na nimeposti katika Instagram yangu. Kesho nitakuwa na njaa, nitamhitaji kumDM mtu anisaidie. Hawezi kunisaidia kwa sababu ameniona nimeposti niko na hela.
Kwa hiyo Dullvanny anaigiza maisha.
Yule anaigiza bro. Yaani anaigiza kwa sababu unaweza hata ukaingia DM shabiki yake ukamwambia bwana ndugu yangu bwana nataka unisaidie hata 10,000, atakwambia hana. Sasa unatupostia mahela ni yani.
Kwa hiyo okay.
Hayo ni maisha ya kuigiza. Kwa hata mimi naweza.
Okay.
Ehe.
Ndo sababu pia namfanya kai kwenye list yako.
Hawezi kukaa yule.
Neno moja kama umepata nafasi ya kuzungumza na Dullvanny, mshauri labda imetokea umshauri yani.
Mimi kitu ambacho napenda kama ni mshauri ndugu yangu Dullvani, comedian mwenzangu ambaye anafanya pia. Aache tu kudanganya watu kwamba yuko na mafanikio. Comedy haina mafanikio kivile bro. Yaani haina mafanikio kivile kwamba bana comedy na haiko hivyo. Comedy ni yani mafanikio yake ni utapanga, utakuwa na gari, utakuwa na hiki, lakini hayo sijui nina hela sijui labda uwe tuna biashara zingine.